Benki ina kazi mbalimbali, lakini tunaweza kuongelea kazi chache tu zinazofanyika na benki. Kwa mfano, benki inatumika kama chombo cha kudhibiti uchumi wa nchi. Benki itatumika kama chombo cha kuhifadhi amana za wateja. Pia benki inatumika kama chombo cha kutengeneza mfumo wa fedha wa nchi. Benki ni mahali salama kwa kuhifadhi pesa zako. Tunapohifadhi pesa zako benki kama mteja, tutakupatia riba nafuu, riba ya kuvutia. Pili, itakurahisishia upatikanaji wako wa pesa popote utakapohitaji ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa kutumia ATMs zetu, kwa kutumia branches, kwa kutumia wakala. Hata kama ukisafiri nje ya nchi, tuna Visa, Mastercard ambayo itakuwezesha kupata huduma hata ukiwa nje ya nchi. Pili, au unaweza nikasema inaweza kukusaidia kuwa na nidhamu ya matumizi ya pesa zako. Mtu yoyote anaweza kufungua akaunti ya benki. Naposema mtu yoyote anaweza kufungua akaunti ya benki namaanisha nini? Watu wana notion kwamba mtu lazima uwe na pesa nyingi, uwe na kiwango kikubwa cha pesa, uwe na kipato kikubwa ndio unaweza kufungua akaunti ya benki, lakini hapana. Mtu wa kipato chochote anaweza kufungua akaunti ila tu akiwa ametimiza zile kanuni na masharti zinazomhitaji mtu kumiliki akaunti ya benki. Kuna usalama mkubwa sana wa kuhifadhi pesa zako benki wewe kama mteja. Tuna efficient systems ambazo tunatumia password. Kwa mfano kwenye mashine za ATM, wewe ndio unatakiwa kwenda kuingiza password yako na utoe pesa kwenye ile mashine ya ATM. Sisi kama benki tuna faida mbalimbali kwa jamii. Kwa mfano, tunawawezesha wananchi wateja kwanza uhakika wa malengo yao ya baadaye kwa kuwa na akaunti za malengo. Kwa mfano, mwananchi mteja akifungua akaunti ya mtoto anakuwa na malengo ya baadaye kwamba naweza nikaweka pesa yangu kwenye akaunti ya mtoto kwa ajili ya kulipia ada mwakani. Kwa hiyo tayari hiyo ni faida ya benki, imeweza kukuwezesha kutimiza malengo yako ya baadaye.